Ni waite tu mashabiki wa Simba, hii mechi ni muhimu kweli kweli kwa ajili yenu. Ninyi ni mashuhuda namba moja. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, manake ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kweli, na Simba ndiyo wenye hakimiliki ya kwa Mkapa hatoki mtu. Hakuna ambaye amewahi kutoka salama Benjamin Mkapa. Sisi wa Makonde kuna sehemu huwa tunaita mahameni, yaani sehemu waliolala wafu. Kwa hiyo Raja Casablanca anakuja mahameni, anakuja kuwashuhudia wenzake walikolala. Lakini hatuwezi kutimiza yote haya pasina nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunamuua Al Ahly tulimuua kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunamuua RS Berkane tulimuua kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunampelekea pumzi ya moto Orlando pamoja na Kaizer na Jeyo Soura na AS Vita na Nkane, wote hawa yaliwezekana kwa sababu ya uwepo wa mashabiki wa Simba. Na hivyo hivyo ili tuweze kupata matokeo kesho yani natamani iwe kesho, umeona eh? Ili tuweze kupata matokeo Jumamosi, basi mashabiki wa Simba 60,000 tuwaone pale Benjamin Mkapa. Wakijaa mashabiki wa Simba, hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kutoka salama. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, tayari tumeshaanza kuuza tiketi, zinapatikana katika mitandao mbalimbali na vituo mbalimbali. Nunua tiketi yako mapema. Jumamosi tunakutana pale Benjamin Mkapa, tunashirikiana pamoja kwenda kumpelekea pumzi ya moto ndugu yetu Raja Casablanca. Na huu ndio mchezo mkubwa barani Afrika weekend hii. Simba tukiwa kwenye vilabu 10 bora barani Afrika sambamba na Raja Casablanca katika vilabu 10 bora barani Afrika, tunakwenda kukutana na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu wana Simba kutoka mataifa mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, Jumamosi njia ile ile waliopitia wengine ndiyo hiyo hiyo atakayopitia Raja Casablanca. Hatutamwacha mtu salama. Haijawahi kutokea. Simba tunahitaji matokeo, tunahitaji alama tatu, alafu mtu akaja akatusumbua nyumbani kwetu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, Raja amefaidika nyumbani kwao kavuna alama tatu, Horoya kafaidika nyumbani kwao kavuna alama tatu. Ni wakati wetu wana Simba kufaidika na alama tatu nyumbani kwetu. Lakini yote hayo yanawezekana kwa nguvu na uwepo wa mashabiki 60,000. Na mwisho kabisa kutakuwa na staili mbalimbali za ushangiliaji ambazo mtaenda kuziona pale uwanjani. Kuna surprise kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Lakini kwa kipekee kabisa Simba tuna wimbo wetu Mama ambao tangu tunakuwa tumekuwa tukisikia. Goli likifungwa, kwa wale ambao tulikuwa tunasikiza redio, ili kujua goli hilo limefungwa na timu gani, lazima usikie pom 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 pom, kidedea. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tena baada ya miaka mingi kupita, tunarejesha utamaduni wetu wa kidedea. Goli likifungwa, wakati Mama Samia anaandaa milioni 5 ya goli la kwanza, huku Benjamin Mkapa tunapiga kidedea. Goli la pili, wakati Mama Samia anaandaa milioni 5 nyingine, kwa Mkapa uwanja mzima kidedea. Kwa hiyo niwaambie na niwaombe wana Simba, tunarejesha utamaduni wetu. Vizazi vya hivi sasa wengi wamesahau kama kidedea ni wimbo wetu wa taifa wa Simba. Kwa hiyo safari hii tunaenda kuimba kwa pamoja. Goli likifungwa tu, baada ya ile shangwe la kwanza, shangwe la pili ambalo linafuata ni pom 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 pom, kidedea, kwa ajili ya kuwaenzi wana Simba ambao wameuanzisha utamaduni huo, na sisi kama kizazi cha sasa tunaochukua na kuuendeleza. Baada ya kusema hayo, maswali mbona mengi mengi eh?
Kesho ni hamasa na kama ulivyosema ni hamasa kubwa. Sijasikia ukizungumzia kispika chako, tutarajie utakiacha rasmi au kitaendelea? Na pia swali lingine, sijakusikia ukizungumzia kuhusu kauli mbiu kuelekea huo mchezo.
Okay. Aha.
Naitwa Tadei Cosmas.
Tadei Cosmas.
Kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Raja Casablanca, tunafahamu mashabiki wanapokuwa uwanjani lazima pia wavae na jezi mpya.
Rabaika.
Mpaka sasa hivi hujazungumzia kuhusiana na sakata la jezi hilo, watapataje vipi? Na hamasa zikiwa zinaendelea.
Sawa. Nyingine? Ndio bana.
Kauli bwana, wameposti Raja Wametaka maana ya pumzi ya moto, kwa hiyo unaweza ukawaambia.
Okay. Ndugu yangu.
Labda hiyo inahusiana na Raja kuposti. Unadhani ina uhusiano vipi na kureflect kwenye ile ujumbe wa Visit Tanzania? Sababu kwa wameposti Serengeti, wameposti nini, unadhani inasaidia vipi kutangaza?
Okay. Tuanze na haya eh? Tuishi nayo bana. Zuberi anauliza kispika. Swali zuri hilo. Kispika ndiyo nembo yetu Simba Sports Club linapokuja swala la hamasa. Na kispika ni jambo ambalo limependwa na wanasimba wote duniani. Wanasimba Ufaransa wanakwambia bana, usiache kispika na tutakuletea kispika cha kielektroniki. Wanasimba wa Marekani wanakwambia bana, usiache kispika, tutakuongezea betri. Wanasimba Uholanzi wanakwambia bana, usiache kispika. Kwa hiyo kispika ni nembo yetu, na kwenye filosofia, kama unafanya kitu na watu wanakikubali na kinakwenda vizuri, huna sababu ya kukibadilisha. Kwa hiyo kispika kama kawaida itakuwa ni mtaa kwa mtaa, lakini kesho itakuwa ni uzinduzi rasmi wa kispika, tutakiona pale tawi la Homeboys Tegeta. Kwa hiyo kispika kamwe hatutakiacha mpaka hapo tutakapopata njia nyingine nzuri mbadala ya kufanya hamasa. Kauli mbiu yetu kuelekea mechi hii dhidi ya Raja Casablanca tunasema moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Moto ni ule ule kwa maana ya kwamba moto ambao umewahi kuwaunguza wengine ndio moto huo huo unakwenda kumuunguza ndugu yetu nani? Ndugu yetu Raja Casablanca. Baada naomba hiyo bendera hapo. Nipe hiyo, nipe naofuatia hiyo. Zinatosha. Naposema moto ni ule ule kwa Mkapa hatoki mtu, maana yake kwamba moto uliyemuunguza bwana Al Ahly 1-0 kwa Mkapa ndio moto huo huo unamhusu vile vile Raja Casablanca. Moto ule ule ambaye ulimuunguza Morocco mwingine RS Berkane wakachanganyikiwa kweli kweli, ndio huo huo unakwenda kumuunguza nani? Kumuunguza Raja Casablanca. Kwa hiyo moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Na ninaposema kwa Mkapa hatoki mtu, hizi ndiyo reference zetu. Huyu ni bingwa Afrika kombe la shirikisho, huyu na vile vile ni bingwa mara nyingi wa ligi mabingwa Afrika. Hawa wote walikufa Benjamin Mkapa, hakuna atakayetoka salama nyumbani kwetu pale. Ule uwanja tumejengewa sisi Simba ili kuwafunga watu. Kwa hiyo Raja Casablanca anakuja to hell, hatutamwacha salama. Tadei anazungumzia jezi. Jezi zimezinduliwa za Visit Tanzania na tukatangaza kwamba zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15 kwa maana ya kesho. Kwa hiyo baadaye kupitia mitandao ya Simba na Vunja Bei tutaelekeza ni maduka gani jezi zinapatikana mpya za Visit Tanzania. Wanauliza Raja, wanauliza pumzi ya moto manake nini? Pumzi ya moto haina maelezo nikikuelezea. Yaani pumzi ya moto kama hujawahi kuipata huwezi kuielewa.